Bila shaka habari zako ni njema sana wewe unayetazama video hii. Sasa ningependa kushare na wewe kuhusu dawa zinazopunguza nguvu za kiume bila mtumiaji mwenyewe kujua. Kaa kijanja, kama wewe ni wa kiume hii inakuhusu sana. Tafiti mbalimbali zimegundua dawa ambazo zina athari kubwa juu ya nguvu za kiume na hutumiwa mara kwa mara. Maisha ya kitandani ni moja ya mahitaji makubwa ya mwanadamu, lakini wakati mwingine huja na changamoto. Sababu mbalimbali zinaweza kusababisha vikwazo hivi, lakini baadhi ya sababu zinahusishwa na aina za dawa kama ilivyotangazwa na shirika la habari la ANI ambalo lilitayarisha taarifa maalum juu ya mada hii. Kwanza ni dawa za kutuliza maumivu. Watu wengi hawasiti kutumia dawa za kutuliza maumivu hata kwa maumivu wanayohisi ni madogo tu. Lakini je, unajua kwamba dawa zile zile za kutuliza maumivu zinaathiri wanaume wako na kukufanya usiwe na matokeo mazuri kitandani? Ili kuweza kutuliza maumivu ya muda mfupi unayokuwa unayahisi, dawa za kutuliza maumivu huzuia kuundwa kwa seli za uzazi na huvuruga homoni nyingi ambazo ni muhimu katika kushiriki tendo la ndoa. La pili ni dawa za kutuliza wasiwasi, anti-anxiety. Watu wengi wanaolalamika kuhusu matatizo ya akili na kuwa na wasiwasi hutumia dawa ili kukabiliana na hofu, lakini dawa kama hizo hupunguza hamu ya tendo la ndoa. Dawa hizi zinaweza kusababisha mtu kupoteza hamu ya kufanya mapenzi, wakati mwingine hata husababisha wanaume kupoteza fahamu zao kabisa. Tatu ni dawa ya kutibu kuganda kwa damu. Dawa zinazotumika kutibu cholesterol ambayo ni mgando wa damu pia zina mchango mkubwa katika kupunguza nguvu za kiume. Wataalamu wa matibabu wanasema kuwa dawa hizi huingilia utendaji wa seli za uzazi. Utafiti unaonyesha kuwa dawa zinazotumika kutibu kuganda kwa damu wakati mwingine husababisha matatizo kwa wanaume kitandani na wake zao. Dawa za kutuliza msongo wa mawazo, yaani sonona. Dawa hizi zinazojulikana kwa kifupi kama benzos mara nyingi hutumiwa kutibu magonjwa ya wasiwasi kama vile wakati mtu anaogopa vitu ambavyo havipo na yuko peke yake, yaani kuweweseka. Magonjwa mengine ambayo hutumia dawa hizi ni pamoja na kukosa usingizi na maumivu ya misuli. Lakini upande wa madhara ni kwamba huathiri utendaji wa seli za uzazi wa kiume na hisia. Dawa ya kuzuia shinikizo la damu. Wagonjwa wanaotumia dawa za shinikizo la damu wanaweza pia kukumbana na changamoto nyingine ambayo ni kupungua kwa nguvu zao. Dawa hizi zinaingiliana moja kwa moja na mishipa ya damu na pia hufanya kazi na mfumo wa neva. Wataalamu wengine wameongeza kuwa yapo matatizo ambayo hata wanawake wenyewe wanakumbana nayo na dawa hizo ambazo zinahusiana na viungo vya uzazi. Mwisho ni baadhi ya dawa za kifua. Dawa za dukani kama vile dawa za kupuliza katika pua zilizoziba na dawa za kawaida za kupunguza kuziba kwa pua zina athari zake. Zinaweza kusababisha matatizo katika tendo la ndoa kwa wanaume na wanawake. Ongea na daktari, zungumza na daktari wako ikiwa unafikiri kuwa dawa ina athari mbaya kwenye utendaji wako wa tendo la ndoa. Usiache kutumia dawa yoyote bila kuanza kuzungumza na mtoa huduma wako. Kwa sasa ni hayo machache. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo alafu endelea kutufuatilia. Hii ni The Checkpoint 101.